Tumeeleza katika darsa iliyopita ndugu yangu kwamba kusimamisha sala huwa ni nje ya msikiti na si ndani. Kwa nini? Watu wanapokuwa msikitini, bila shaka mimi na wewe tunafahamu, watu tunapokuwa tumeingia msikitini, kila mmoja anaonekana mwema. Ukimtazama kuliani kwako utamwona na sura ya wema, na kushoto, mbele na nyuma, anakuwa ni mwema. Kwa hiyo watu wote msikitini huwa ni wema. Ndipo wapo kwa sababu katika sehemu gani? Wapo katika kutekeleza swala ndani ya wakati wake. Lakini swala inasimamishwa nje baada ya mtu kutoka kuswali, ni ile athari ya ibada yake ya swala aliyotekeleza ionekane baada ya yeye kutoka nje. Vipi anaamiliana na watu? Yumkini mtu anaweza kuswali akawa mwema msikitini, lakini nje yeye na riba ndio maisha yake. Aweza kuswali akaonekana mwema msikitini, lakini yeye na dhulma ndiyo kazi anayo katika maisha yake. Aweza kuswali akiwa msikitini, lakini yeye na zina baada ya kutoka msikitini ndiyo maisha yake. Kwa hiyo iqamatu sala, kusimamisha swala huwa ni baada ya mtu kutoka msikitini. Walmusalluna kathiruna walmuqimuna qaliluna, ndipo unaona wenye kuswali ni wengi sana, lakini wenye kudumu katika swala wanakuwa ni wachache. Ibada ya swala athari yake ionekane baada ya wewe kutoka msikitini. Unaishi vizuri na watu, majirani unawafanyia yaliyo mazuri, unaepukana na riba, unaepukana na mambo machafu na kila yote ambayo aliyokataza Allah mtukufu. Hii ni moja katika athari ya ibada ya swala na ni alama ya kuonyesha kwamba sala yako umeisali kikamilifu na ndio maana imekunyosha.